Wewe mwanamke vipi? Eh? Wewe nisikilize, mke wangu yupo, unapiga simu mchana wote unapiga simu. Ndio unajua umeniomba shilingi 50,000 na kuletea 50,000 yako. 50,000 naye. Nimeshakwambia mke wangu sio unapiga simu, 50,000 yako nakuletea. Hebu subiri nakupigia. Madeni mengine hayo.
Hiyo 50,000 unazungumzia iko wapi?
Eh?
Hiyo 50,000 unazungumzia iko wapi?
Yaani hapa kichwa changu nahisi kama nimechanganyikiwa ndugu yangu. Kwani ndugu yangu hebu nani bana?
Nimekusikia unaongea na mtu kwenye simu, unazungumza kuhusu habari ya 50,000, utampa 50,000 hiyo iko wapi?
Lakini mimi na wewe tumekubaliana kwamba kesho ndio hela yako nakupa. Kwani kuna shida gani bwana?
Kwani leo lini?
Leo si ndio leo?
Na kesho lini?
Ni kesho.
Kesho ikifika kuna kesho nyingine? Kwa kesho zitaisha watu hazitaisha.
Sasa nisikilize basi ndugu yangu. Wewe naomba nivumilie tu siku hizi mbili. Mimi hela yako
Kwa hiyo hela yangu mimi ukaonge, afu mimi nikuvumilie. Sasa huyo ndo ataweza kuvumilia, mimi hela yangu naipata leo.
Sasa
bwana, nipe kizuri ulicho nacho.
Eh?
Toa kizuri iko.
Kizuri ndo nini?
Hicho kizuri choka mfukoni naomba.
Bwana ndugu yangu bwana wewe mimi nitakugea kesho bwana, wacha mimi niende bwana. Mimi kesho lako nakupa bwana ndugu yangu. Bwana mpaka tuanze kunyang'anyana vitu bwana, mimi na wewe tunaaminana wewe mwana. Wewe mwana.
Unaenda kumpa demu, unaenda kumpa nani?
Bwana ndugu yangu nyumba ndogo.
Nyumba ndogo peleka. Nyumba kubwa.
Wewe mwana, mimi nakwambia unajua bwana waambie kweli. Madeni hata ukiwa unadaiwa utakiwi kukimbia deni.
Mimi nitakusikilizia.
We jamaa yangu, 50,000 yako mimi nitakupa. Huyu nakwambia nyumba ndogo baba anakatika. Hii nyumba ndogo baba anakatika. Ana miuno huyo mama.
Kama ni mchepuko?
Yaani ananipigia miuno mpaka namsahau mke wangu wa nyumbani. Yaani anapiga miuno mpaka mke wangu namsahau.
Hela yangu malaya acha.
Eh?